Yaani nimeteswa na kesi hii, nikifikiria nilivyokuwa napigwa na polisi, nikifikiria walivyokuwa wananitesa, wanasema tuambie marehemu ulikuwa unajuana naye vipi? Na nakataa, nasema jamani, marehemu mimi simjui, wala sura yake, wala nyumba nayoishi, mimi napigwa. I say. Tarehe 14 mwezi wa 12 tukaitwa kwenda mahakamani. Tulivyoitwa kwenda mahakamani pale mahakama kuu, basi jaji akasema kwamba leo hukumu yenu itabidi muhukumiwe. Ndio tukasomewa hukumu yetu ya kuhukumiwa adhabu ya kunyongwa. Tukaambiwa mnahukumiwa adhabu ya kunyongwa mpaka kufa. Kwa maisha ya gerezani naweza nikakwambia huna we mfungwa kitu kingine tofauti na kufikiria adhabu uliohukumiwa ya kunyongwa. Ndio ambayo inakuwa imekaa katika fikra ya wewe mwanadamu. Huna fikra, yani tuseme huna wazo lingine. Ni kwamba je, mimi wakati gani natakiwa ninyongwe? Nilipofika sasa huko Kimara, na ambayo nilikuwa naitwa Kimara, nikawa nashangaa mwenyewe, kwani ndio Kimara ndio iachaga. Kwa maisha nilipofika pale na nyumba niliyokuwa naishi mimi mahali pale, nikakuta pale kwenye nyumba pale palikwisha vunjwa, mke wangu na watoto wawili siwaoni. Yaani naomba sana kwamba adhabu ya kunyongwa isiwepo. Mimi sizungumzii kwenye adhabu tu ya kunyongwa, nazungumzia tu kwamba kitendo cha mfungwa kwamba bwana wewe unahitajika ukae hapa kwa maisha haya, uwe unasubiri kunyongwa, ni adhabu moja mbaya sana